Bwana, baada ya hiyo jana Yanga kuweza kupoteza mchezo dhidi ya klabu ya Azam, bwana, mambo yamekuwa ni mengi sana, comments zimekuwa ni nyingi sana. Watani wekundu wa Msimbazi Simba wamefurahishwa na matokeo kwa sababu kupoteza kwa Yanga kuna wafanya wao kuendelea kuwasogelea Yanga. Kwa mpaka sasa Yanga anamzidi Simba pointi 2 tu. Kwa hiyo ni furaha kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao ndio mahasimu wakubwa wa klabu ya Yanga. Sasa kwenye mchezo wa hiyo jana bana, tuliona ile kadi nyekundu ambayo ilitolewa na mwamuzi Hamid Arajiga kwa Ibra Bacca baada ya kumchezea madhambi kiungo mshambuliaji wa klabu ya Azam FC Gibril Sillah na kuweza kutolewa kwa kadi nyekundu, moja kati ya kadi ambayo iliwafanya Yanga kuweza kupoteza kabisa umakini na kuweza kuruhusu goli kwa sababu ya kuwa pungufu, na tuliona akizidiwa baada ya Ibra Bacca kutolewa, na ni moja kati ya kosa ambalo Bacca lilifanya, kwa sababu kama singemzuia Gibril Sillah maana yake Yanga alikuwa anatandikwa mapema sana. Kwa hiyo alifanya kwa sababu ya timu. Sasa baada ya kufanya ile kosa bwana, nimepita kwenye ukurasa wa Ibra Bacca kuangalia alichokiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na alichokiandika Ibra Bacca bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwanza ameweka picha ya matokeo ya Yanga na Azam, alafu akaandika alhamdulillah, tumepoteza mechi, hatujapoteza ubingwa, kubwa lijalo daima mbele nyuma mwiko. Akaweka nguvu ya emoji ya ile ya nguvu. Kwa hiyo ndicho ambacho alikiandika Bacca baada ya kufanya madhambi hiyo jana. Lakini baada ya kuwa anatolewa, tuliona akiwa anaomba msamaha, akiwa anaomba radhi kwa kile ambacho alikifanya kwenye mchezo huo dhidi ya Azam, kwa waomba msamaha wana Yanga kwamba ni kweli amefanya, lakini hajafanya kwa makusudi, amefanya kwa sababu ya timu. Sasa kupitia kwenye comment baada ya kuandika ujumbe huo, baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga kwanza wamempongeza kwa kuwa beki bora na kwa kuendelea kuisaidia timu. Huyu anaitwa Hamdun Yanga, ni mmoja kati ya shabiki wa Yanga. Yeye kupitia kwenye ukurasa wa Ibra Bacca ameandika, oya we ni beki ile tulikuwa tunakufaa mapema, umecheza kibingwa sana. Sawa. Hamduni pia anarejea anaandika, angemwacha na akafunga pia tungesema kwa nini amemwacha mtu anapiga miguuni kwake huku anamwangalia. Tumepoteza, tujipange kwa mchezo uliobaki. Ndicho ambacho amekiandika. Mwingine anasema sisi hatujui yaliyotokea leo, tunachojua wewe ni kisiki chetu. Wanaitwa Nika Lawyer. Mwingine anasema well done Koplo, never give up. Mwingine anasema come strong even more Commander forever, grateful. Ndicho ambacho amekiandika. Anasema tutarudi mara zaidi ya jana. Mwingine anasema usijali, ilikuwa ni mipango tu, hawawezi kutuharibia CV sisi, mbona wataisoma namba na hao makola wanasahau mwaka jana huyu huyu Azam aliyofanya nafasi ya tatu. Mwingine anasema Yanga bingwa kaka. Mwingine anasema maturity. Mwingine anasema we love you Commander. Mwingine anasema ndo changamoto kitasa, ajali kazini, tunakuamini sana. Mwingine anasema pole sana, daima mbele nyuma mwiko. Mwingine anasema sikupingi kamanda. Mwingine anasema kamanda. Mwingine anasema huna baya kamanda. Mwingine anasema usijali kamanda. Mwingine anasema huna baya kitasa. Mwingine anasema bado tuna imani na wewe na timu yetu. Unasema afande pambana, kawaida sana hiyo. Mwingine anasema pengo lako limeonekana kamanda, one mistake one go. Mwingine anasema pamoja kamanda. Mwingine anasema tuko pamoja bloody. Mwingine anasema aluta continua. Mwingine anasema fantastic. Mwingine anasema we move. Mwingine anasema mtu wa maana kabisa. Mwingine anasema yani kuna sawa. Okay. Mwingine anasema huna baya kaka. Mwingine anasema bravo kamanda, tuko pamoja na wewe. Mwingine anasema you are the best. Kilichotokea ni kitu ambacho kila mchezaji anaweza fanya, endelea kupambana, sahau yaliyopita, bado tunakuamini. Mwingine anasema nyuma mwiko tunarudi tukiwa. Mwingine anasema sawa, anasema ndio football. Mwingine anasema tupo pamoja Koplo. Mwingine anasema pole Bacca. Mwingine anasema nyuma mwiko. Bana, ni moja kati ya comment ambazo baadhi ya mashabiki wamecomment kupitia kwenye ukurasa wa Ibra Bacca kitasa cha Yanga, ambaye hiyo jana aliweza kutolewa kwa kadi nyekundu, na unaweza ukasema ni moja kati ya pengo ambalo lilifanya Azam kuweza kupata ushindi, kwa sababu baada ya kutoka kwa Ibra Bacca Yanga nyuma tuliona namna ambavyo ilikuwa anajipanga. Dickson Job akasogea kucheza na Mwamnyeto, baadaye huku chini kukawa kuna mtu kwa Max Nzengeli akawa anacheza kama fullback ya pembeni akiwa anapanda na kushuka, lakini baadaye tuliona sabu za Mwalimu Gamondi.
alichokifanya. Tuliona akitolewa Chama, aliingia Duke, tuliona alitoka Dube akaingia Mzize, lakini pia tuliona Kibabage pia aliingia akatoka Chadrack Boka. Moja kati ya mabadiliko ambayo ilibidi Mwalimu Gamondi afanye kutokana na kuwa pungufu. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa baada ya mchezo huo kumalizika, msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara namna ambavyo unabaki sasa, unaweza ukaona bado Yanga wako juu ya msimamo. Bwana, msimamo unasomeka hivi: Yanga wako nafasi ya kwanza michezo 9.24, Singida nafasi ya pili michezo 10.23, Simba nafasi ya tatu michezo 9 .22, Azam nafasi ya 4 michezo 10.21, Fountain Gate michezo 10 .17, KMC nafasi ya 6 michezo 10.14, Mashujaa nafasi ya 7 michezo 9 .13, Dodoma nafasi ya 8 michezo 10.13, Coastal Union nafasi ya 9 michezo 11.12, Tabora United nafasi ya 10 michezo 9.11, JKT Tanzania michezo 9.10, Namungo nafasi ya 12 michezo 10.9, nafasi ya 13 Tanzania Prisons michezo 9.7, Kagera Sugar nafasi ya 14 michezo 9.5, Pamba Jiji nafasi ya 15 michezo 10.5, Ken Gold nafasi ya 16 michezo 10.5. Huo ndio msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mpaka sasa baada ya mchezo wa hiyo jana kutamatika na Yanga kuweza kupoteza kwa jumla ya goli 1-0 dhidi ya Azam FC. Bana, iko hivyo, lakini mimi nimeona nikupitishe kwa kile ambacho alikiandika Ibra Bacca, beki kisiki wa klabu ya Yanga ambaye alitolewa hiyo jana kwa kadi nyekundu, na moja kati ya kadi ambayo unaweza ukasema kwa 100% ilisababisha Yanga kuweza kupoteza mchezo kwa sababu walizidiwa baada ya kuwa pungufu na kuweza kupoteza mchezo wa hiyo jana. Na tuliona namna ambavyo Ibra Bacca baada ya kutolewa, namna ambavyo reaction yake ilikuwa, hakufurahishwa kabisa na kile kitendo, wala dhamira yake haikuwa vile, lakini alifanya kwa sababu ya timu. Na unaweza kuona hata komenti za baadhi ya mashabiki kupitia kwenye ukurasa wake wamempongeza Bacca kwa kile ambacho alikifanya, kwamba bado wanaamini mchango wake, bado wanaamini kiwango chake, bado wanaamini uwezo wake ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo asijali kwa kile ambacho kilitokea, ni ajali kazini. Kwa hiyo unaweza kuona hata namna ambavyo mashabiki wameendelea kumfariji Bacca na mashabiki ambavyo wameendelea kumwamini Bacca, na hii pengine inaendelea kuongeza uwezo mkubwa kwa Ibra Bacca kuendelea kukomaa na kupambania nembo ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo iko hivyo, Yanga wakipoteza dhidi ya Azam goli 1-0 kwenye Ligi Kuu Soka.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.